Gilly Bonny Online TV.
Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikitarajia kuzindua mikutano ya hadhara Januari 21 mwaka huu, viongozi wake walioko nje ya nchi Tundu Lissu, Godbless Lema na Ezekia Wenje wanatarajia kuwa miongoni mwa washiriki katika mikutano hiyo. Mikutano ya hadhara ya chama hicho inatarajiwa kuanza baada ya Rais Samia Suluhu Hassan mbele ya viongozi wa vyama 19 vya siasa vyenye usajili wa kudumu kutangaza Januari 3 mwaka huu kuondoa zuio lililokuwepo. Zuio hilo liliwekwa mwaka 2016 na rais wa wakati huo John Magufuli akitaka mikutano hiyo ihusishe wabunge na madiwani pekee waliochaguliwa, huku wengine wakitakiwa kufanya mikutano ya ndani ambayo nayo wakati mwingine ilikuwa imezuiliwa. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara yuko Ubelgiji, na Lema ambaye ni mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya kaskazini anaishi Canada, huku Wenje akiwa nchini Marekani, na wote kwa pamoja waliondoka nchini wakihofia usalama wao baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Katika uchaguzi huo Lissu alikuwa mgombea urais akichuana na mgombea wa CCM Magufuli ambaye aliibuka mshindi, huku Lema akishindwa kutetea ubunge wa Arusha mjini dhidi ya Mrisho Gambo wa CCM. Taarifa za Lissu na Lema kurejea nchini zimedokezwa na mjumbe mmoja wa kamati kuu ya CHADEMA iliyoketi hivi karibuni kuwa Lissu na Lema watakuwa nchini kabla ya Januari 21 mwaka huu. Chanzo hicho kimesema kikao cha kamati kuu kilichofanyika kwa mtandao Januari 5 mwaka huu kupokea taarifa ya maridhiano baina ya CCM, serikali na CHADEMA pamoja na mambo mengine, kiliazimia wanasiasa hao warejee nchini. Swala la usalama si tatizo, kwani tayari serikali ilikwisha kutoa taarifa bungeni kupitia kwa Waziri Yusuf Masauni kuwa nchi iko salama na kuwataka walioko nje warejee nchini kuijenga nchi. Katika kusisitiza hilo, mjumbe huyo aliomba hifadhi ya jina lake, alisema, lakini unaweza kuwacheki sasa Lissu na Lema wenyewe watakuambia maandalizi yao yamefikia wapi, lakini kwenye uzinduzi wa mikutano watakuwepo. Ingawa CHADEMA haijaweka wazi uzinduzi huo utafanyika wapi, lakini taarifa zinaeleza kwamba uzinduzi utaanza kanda ya mashariki yenye mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Mikutano itaanzia Dar es Salaam kisha kwenda kanda zingine, na chopa ya helikopta itatumika kwa mjumbe, yani mwenyekiti Mbowe ambaye atafanya uzinduzi kanda zingine 9, na baada ya hapo mikutano itakuwa kila mahali, kilidokeza chanzo hicho. Alipoulizwa kwa simu kama atakuwepo katika uzinduzi wa mikutano hiyo, Lissu alijibu kwa ufupi, nitarejea nyumbani muda si mrefu kaka, tutatoa taarifa rasmi muda si mrefu. Wakati Lissu akisema hivyo, Wenje kwa upande wake alipoulizwa alikiri swala hilo kuzungumzwa katika kikao cha kamati kuu na kuwa wamekubaliana kurejea nchini. Amesema Lissu ndiye atakayetangulia na wenzake watafuatia. Lissu atatangulia kisha mimi nitaingia Februari 5 na tayari tiketi nimeshakata. Kweli tungeweza kuja siku ya uzinduzi wa mikutano, lakini unajua tena mambo ya ratiba binafsi, alieleza Wenje anayeishi Marekani. Wenje alisema kuwa mikutano imesharuhusiwa, kurejea kwao kutaongeza nguvu katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025 kupitia majukwaa ya kisiasa. Jitihada za kumpata Lema hazikuzaa matunda baada ya simu yake kutopokelewa na ujumbe aliotumiwa hakuujibu. Hata hivyo, akizungumza naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salim Mwalimu amesema kina Lissu waliondoka wakiwa na sababu zao za msingi, hivyo hata kurejea nchini lazima wajiridhishe kama mazingira ni salama. Kama chama tungetamani wote tuwepo kukijenga CHADEMA ili tujiandae na mwaka 2025. Hayo ndiyo matamanio ya chama na ushauri ni kwamba kama wanaweza kurejea warejee. Hatuoni tatizo lolote kwa sasa, lakini hayo mambo kwa kuwa mwisho wa siku yanamkuta mtu binafsi, lazima ajiridhishe kwa nafsi yake. Lakini CHADEMA hatuoni tatizo lolote. Bahati nzuri Lissu siku nyingi alishatangaza kurudi baada ya serikali kusema hali ni shwari, amesema Mwalimu aliyekuwa mgombea mwenza wa Lissu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, akizungumza na Gilly Bonny TV hivi karibuni, mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa na CEO wa Afreda Dr. Dennis Muchunguzi aliomba Lissu, Lema na wenzake warejee nchini kwa kuwa nchi iko salama.
Swali zuri sana. Godbless Lema, Tundu Lissu, kuna haja ya kurudi? Wamechelewa, walitakiwa warudi Samia alipoingia Ikulu.
Walitakiwa warudi tarehe 19 Machi 2021 Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia Ikulu. Mlinioji nyinyi, si ndio? Sijui ni wewe au nani? Nikaongea walitofautiana, hawakutofautiana.
Nilikuwepo ya.
Unaikumbuka hiyo clip? Iligo viral. Iligo viral. Walitofautiana, hawakutofautiana. Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Ulinifuata na umwe, nilikuwa kwenye sindano za malaria. Ukanibeba huko niliko ukanileta, ilikuwa Jumapili. Ukaja ukanikalisha kunihoji kwamba Samia ameongea New York kwamba alitofautiana na mwenzake na mtangulizi. Unakumbuka? Ulinioji wewe? Wakati ule ndio ilitakiwa Lema na nani Lissu warudi. Kwa hiyo kwa maana ya swali lako umeniuliza kwamba je, kuna haja kurudi? Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa kumuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu arejee nyumbani. Na nichukue nafasi hii kumuomba mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Mheshimiwa Godbless Lema arudi nyumbani. Na kama kuna wengine ambao wako nje ya nchi kwa maana hiyo ya Lissu au ya Lema, Tanzania ya leo na ijayo chini ya uongozi mahiri, uongozi wa upendo, uongozi wa amani wa Rais Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Tanzania ya amani, ni Tanzania ya upendo, ni Tanzania yenye future nzuri kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia CHADEMA, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Mheshimiwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Godbless Lema, nachukua nafasi hii kwa maana ya swali lako kuwaomba na kuwasihi na kuwashauri warejee Tanzania. Tanzania chini ya Daktari Comrade Samia Suluhu Hassan ni Tanzania ya amani, Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya reconciliation, Tanzania ya resilience, Tanzania ya rebuilding, Tanzania ya reforms. Hiyo ndio Tanzania tulionayo ya R4. Na kwa hiyo waje tujenge nchi, waje tukae chini tuzungumze. Tunawahitaji Lissu na Lema na wengine, ni wananchi, ni wetu, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, wana familia zao hapa, wana kila kitu, au sio? Ni watu ambao tunawahitaji kwenye siasa zetu. Waje tukutane majukwaani, tukutane maofisini, tukutane kwenye vikombe vya kahawa. Kwa sababu nikueleze mwandishi wa habari kwa kumalizia, tunakwenda kwenye Tanzania, tunapoongea reconciliation, resilience, rebuilding na reforms, ni ile aliyoiongea Baba Askofu Bagonza. Baba Askofu Bagonza, unamjua? Bagonza umjui wewe?
Namjua.
Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Diocese ya Karagwe, ina mtu anaitwa Dr. Bagonza. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022 akiwa Iringa, kama sikosei, kama nitakosea mjue utanisamehe. Alisemaje? Alisema hivi, anapenda kuiona Tanzania ambapo kamanda wa polisi wa mkoa atakwenda kwenye komunio au kipaimara, si ndio, cha mtoto wa mpinzani, akacheza mziki, akala kuku, akala wali, akala pilau na akarudi bila kuulizwa. Anataka kuiona Tanzania ambayo mkuu wa wilaya akienda kwenye ubarikio wa mtoto, au sio, wa mtu wa upinzani, au sio, awe na amani na arudi akiwa hivyo. Sasa hii ndio Tanzania tuliopo, ndio hii tulio nayo leo. Leo hawezi kuondoka mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au RPC leo akaenda kwenye ubarikio wa mtoto wa Freeman Mbowe au wa John Mnyika au wa Hashim Rungwe au wa Hamad Rashid Mohamed, akala ubwabwa, akala pilau, akacheza na muziki na akamulikwa na kamera na akarudi kuulizwa na mtu, wewe mkuu wa mkoa ulienda kwa Mbowe kutafuta nini? Hiyo imekuwa ni history, it's gone, au sio? Sasa ipo. Kuna atakayemuuliza RPC ulitafuta nini kwa Mnyika au kwa Halima Mdee? Yamekwisha hayo. Sasa ndizo siasa hizo ambazo tunazo, ambazo namuomba basi ndugu yangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nampenda yule Matata Matata Lissu, si ndio? Kila kitu ushafahamu.
Na Mheshimiwa Lema warudi, waje nchini. Tanzania iko salama, Tanzania ina amani. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pale, serikali nzima iko pale, Chama cha Mapinduzi kiko pale, vyama vya upinzani vyote sasa viko pale, viko safi, viko tayari kwa mikutano, viko tayari kwa maendeleo, nchi inakwenda vizuri. Lema, Lissu, karibu Tanzania. Nimechukua nafasi kwa heshima kubwa na taadhima kubwa kuwaomba warejee Tanzania, na nipelekee ujumbe huo mwandishi wa habari na waandishi wa habari wenzako kwamba Dr. Mchunguzi leo rasmi kwa utiifu na heshima amemuomba Lissu na Lema na wengine ambao wako kwa maana hiyo warejee Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan yupo, rais wetu, ana nia njema, anaiendeleza nchi, waje tujenge taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siasa ambayo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.